Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Rayvanny Vanny Boy ameweza bwana kufanya interview hapa, na alikuwa akiulizwa na waandishi wa habari kuhusiana na bifu lake pamoja na Harmonize. Na Rayvanny bwana ameweza kuelezea pia kwa sababu tunaona sasa hivi jinsi ambavyo wanarushana maneno kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize, na mara nyingi Harmonize aga anaanzwa, yani Rayvanny anamwanza Harmonize, yani ni kama tu ambavyo ilivyo Harmonize naye anamwanza Diamond Platnumz, lakini ikirudi kwa Harmonize naye anaanzwa na Rayvanny. Kwa hiyo maana yake ni bifu juu ya bifu, au sio? Wewe unamtafuta mtu fulani kuwa naye katika bifu, mtu fulani pia naye anakutafuta wewe uwe naye katika bifu. Lakini Rayvanny anasema hapana, yeye bwana hana bifu lolote na Harmonize. Rayvanny anasema anafanya muziki wake in positive way, na kila ambacho anakuwa anakiimba ni kama vile jokes za hapa na pale, kwa sababu kwenye muziki kuna hizo jokes nini na vitu kama hivyo, au sio? Ya, kwa sasa yeye Rayvanny ameweza kufunguka, anasema hivi.
Amazing sana.
Yeah.
Alafu kwenye mitandao kama kumewaka kidogo, mambo imechemka upande wa 255 Tanzania.
Yeah, but
Tumeona mnajibizana jibizana kidogo na Harmonize.
no.
By the way jamani, hapa alikuwa Kenya, sorry, hapa alikuwa Kenya ndo alikuwa amefika, so akawa ndo anafanya hii interview.
Alafu kwenye mitandao kama kumewaka kidogo, mambo imechemka upande wa 255 Tanzania.
Yeah, but
Tumeona mnajibizana jibizana kidogo na Harmonize.
no. Yeah, bro. Brother, man. My brother with family. Sina vita na mtu hata mtu. Anafanya music yangu katika in a very positive way. Sina ugomvi na mtu yote. Yeah.
Hivi ni kweli ushawahi kutoka na pesa kesi ambaye inasemekana pia unataka
Ah, bro, I don't want to talk about.
Ngoja tuikatie hapa. Shukrani sana bro, mtupate time kidogo basi.
Sitaki kuongeza. Unachotakiwa kujua ni kwamba mimi ni I'm so nice and I like everybody na ukiniletea vita na kuletea vita, ukiwa na heshima na kupa heshima. That's me.
Tunaenda vile unavyotaka.
Vanny Boy.
Leta dharau, chui na kuparua, so that's me.
Amazing.
So baada ya kusema hivyo, huyu akaja akasema, oya, nani huyo? Anasema familia, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba nani huyo jamani, kumbe familia. Mwingine pia akaja akasema hiyo kofia imeandikwaje? Huyo mwingine akaja akasema alivyo mfupi sasa du. Kwa sababu kwamba wakaka weupe bwana, haya bwana. Kwa sababu muangalie vizuri bwana, Rayvanny sio weupe. Kwa sababu kwamba safi leo umetoka patupu. Huyu mwingine akaja pia akasema kwamba huwezi acha kuvaa kofia, hawezi acha kuvaa kofia kamwe. Kwa sababu kwamba sasa kwani kuna shida gani? Kwa sababu kwamba karajisikia sana haka kajamaa. Kwa sababu kwamba jibu safi nimelipenda. Kwa sababu kwamba sasa ndo arusherushe kichwa hivyo. Kwa sababu kwamba kama namuona yule kibonge wa Wasafi Mrs Tunguli alivyo mshuka. Kwamba Mrs Tunguli lilivyomshuka, okay? Mwingine akaja akasema kwamba I'm so nice, okay Chui, you are nice. Pia akaja akasema ndo ninachopendea roho za wanaume jamani, cause hata wakigombana huwezi jua hata kama unakaa nao sehemu moja. Anasema lakini sisi sasa wanawake, uwi. Akaweka emoji za kucheka sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba Rayvanny umeongea ukweli, anapenda kila mmoja. Kwa jinsi anavyokuja na yeye anakupokea hivyo hivyo. Anasema hiyo iko sawa. Mwingine pia akaja akasema namkubali sana Jeshi, ila huyu dogo ameongea ukweli sana. Jeshi tafakari kwanza. Mwingine akaja akasema safi sana brother. Mtu akileta vita anachangamkiwa chapu. Anasema akija kwa heshima anapewa heshima full stop. Haina maelezo mingi dingi. Akaja akasema Rayvanny na kikoti au sweta sijui ataacha lini. Kwa sababu kwamba Rayvanny kuja Kenya isikufanye umeze ulimi kwa kutaka kuongea kizungu. Anasema mbona sisi pia Waswahili sana tutaelewana tu. Watu na majibu yao na watarajia.
Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema nakukubali sana Chui, kwa sababu kwamba oh, kumbe familia. Mwingine akaja mwingine akasema pia kwamba jamani, why huni DM? Kwa sababu kwamba ukileta vita na kuletea vita, ukileta heshima na kupa heshima. Full stop. Rayvanny ndivyo alivyosema kwamba bwana yeye mtu akileta vita anapewa vita pia, akileta heshima basi anapewa heshima pia. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko pampa tu bampa. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kumbe mweusi tu kama bambo. Kasa kwamba kaone kama kametoka Uyole jana jioni, kalimbukeni kweli kweli. Mwingine pia akaja akasemaje, anasema kwamba mbona kawa mbaya hivi jamani, Rayvanny mbona kawa mbaya hivi jamani. Lakini mwanaume aga alingishie uzuri, au sio? Akasa kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema Rayvanny nakukubali sana mwamba, ongeza bidii katika mziki wako.
Amazing sana.
Okay. Rayvanny anasema hivi.
Amazing sana. Alafu kwenye mitandao kama kumewaka kidogo, mambo imechemka upande wa 255 Tanzania.
Yeah, but what?
Tumeona mnajibizana jibizana kidogo na Harmonize.
No, bro. I love you, I love you. Yeah, bro. Brother, man. He's my brother, we family. Sina vita na mtu hata mtu. Anafanya music yangu katika in a very positive way. Sina ugomvi na mtu yote. Yeah.
Hivi ni kweli ushawahi kutoka na pesa kesi ambaye inasemekana pia unataka
Nah, bro, I don't want to talk about.
Ngoja tuikatie hapa. Shukrani sana bro, tupate time kidogo basi.
Nataka kuongeza. Unachotakiwa kujua ni kwamba mimi ni I'm so nice and I like everybody na ukiniletea vita na kuletea vita, ukiwa na heshima na kupa heshima. That's me, Chui.
Tunaenda vile unavyotaka.
Vanny Boy.
Leta dharau, Chui anakuparua, so that's me.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.